Ishinde mimi napata nini? Mimi dua langu nataka Simba ifungwe kwenye mchezo huo ili watu waendelee kwenda mahakamani.
Mira? Watu waendelee kwenda mahakamani.
Ili kesi inakwenda kasi iongezeke. Maana sasa
Kalingana pointi na Azam. Alafu sisi tunacheza na Azam, sisi tupo nafasi labda ya 15. Angehitaji tupigwe huko huko chini.
Huko huko. Hata kama mko chini.
Yaani ipo tayari ligi.
Experience ya kwanza mimi nilikuwa napata usingizi kwa tabu mno. Kwa tabu mno. Lakini baada ya kuanza kufanya sauna nikiliona godoro usingizi umeanza.
Chombea kwamba sare ndio inaumiza zaidi. Sare inaumiza kwa sababu watu wawili mna step kwa wakati huu tena, anayeshinda anawaacheni.
Mmoja anaondoka.
Chagamba, mimi nilikuwa na tatizo sana. Yaani mwili wangu ulikuwa haupati mapumziko. Yaani kila muda nikikaa nahisi kama unauma. Mzani haukai kati kwa Simba. Sio, unanielewa? Huyu huyu Azam leo anampakulia minyama anataka haki, juzi katoka kumdhulumu.
Kadhulumiwa.
Kazulumiwa juzi.
Ndio.
Penalty clear kabisa.
Nitaendelea kuambia kitu kimoja. Kama utasubiri uugue ndio ukatafute tiba, usimpangie daktari. Akikwambia sindano 5 kwa siku, kubali. Akikwambia Simba hajapata kabisa hata pointi moja msimu huu. Miraji, kipi kifanyike?
Chagamba.
Mpate matokeo kesho kutwa.
Chagamba.
Upumuaji wangu umekuwa bora zaidi tangu upumuaji wangu, mapafu yangu yanafanya kazi vizuri.
Upumuaji.
Hata nikikaa, hata nikifanya
Pili basi, si swali.
Yanga sio Azam tu. Yanga si Afrika Mashariki yote, Yanga ndio timu bora.
Wewe jibu kwanza.
Yanga na Azam, Yanga na kosi bora kuliko Azam.
Yanga likaa nyuma.
Watu wanabidi kupata huduma, ache mambo ya shirigumbo za kupigana naye katikati ya uwanja, timu ishafungwa. Watu wake wanacheza misimu minne tu na kupumzika. Hasa mwana makundi kwenye nchi. Kwa hiyo mchezo sheria 17 zikatekelezwe. Na haya ndio mambo ya kwenda mahakamani sasa. Sio nakwenda mahakamani kwenda kupambana na raia mtu. Unashindana na commissioner immigration bana. Wewe
Kipindi unapoondoka kwenye nafasi, ule mpira tuombe ufike mwisho.
Usipofika mwisho
Usipofika mwisho, angalia issue iliyotokea jana, ile penalty aliyonyimwa Coast.
ya kitu ambacho ni Makawila, nisije nikakuingilia. Toka umeanza kufanya.
haya, ongea lugha nzuri basi.
Nisije nikakukatisha basi.
Ukachukua nafasi yako sasa hivi. Ubingwa wao watafuta mezani. Makaratasi makubwa na petroli yenyewe mpanda bei na meza na gari lake lenji lake zamani.
kwa kwenye sufuria tutakuja kuungua bure. Ya kujifunika magunia hii imepita na wakati. Utakutana na inge mwenyewe atakung'ata, mwisho utakupiga mguu kwenye sufuria la moto linakumwa.
Kitamba la chini yake hapa unashusha mtoto afu anaweka mkongo pale, midi mam kame anakuja kuwagonga pale.
Alafu kuna James Akamiko kwa juu hapo.
Pharmacy yara James Akamiko juu eh!
Pasi zao za kitu kinahitajika kuwekwa hapa. Kama ni usafiri wako utauacha hapa. Lakini kama utahitaji kupumzika kupata hewa ya nje, hapa pana kutosha na si hapa. Ndio.
Mimi na huyu tunaeka bato.
Niko pale.
Tutamwangalia subiri basi.
Mechi tuangalie Chamazi hiyo, mimi nasafiri.
Tutamwangalia Lusajo, tutamwangalia Pascal Msindo.
Acha.
Tabata Kinyerezi ndiko inapopatikana Serenity Sauna. Njoo nikuonyeshe mazingira ya ndani, afu njoo nikuonyeshe kitu ambacho kama Finest leo tunakwenda kukifaidi kwa ajili ya afya zetu. Hapa ndo mjengoni kwenyewe kama unavyoweza kuona, parking ipo ya kutosha hapa, weka gari lako na kila kitu kinahitajika kuwekwa hapa. Kama ni usafiri wako utauacha hapa. Lakini kama utahitaji kupumzika kupata hewa ya nje, hapa pana kutosha na si hapa tu. Ndani huku Miraji Makawila pamoja na Mzee Masatu wameshatangulia. Sasa nataka nipeleke topic yangu huko ndani huko. Kesho kutwa kuna mechi kati ya Simba na Azam, lakini usisahau Yanga na Prison ni kesho. Kwa hiyo mimi nalipeleka jambo langu huko ndani. Na sauna yao tunaenda kupigwa jasho wote huko ndani. Ukifika sauna, cha kwanza ni mazingira tulivu kabisa ambayo utayapata, na reception yake ni hii hapa. Lakini hapa pembeni utakutana na vitendea kazi, kuna chai ya mlonge, na kila siku nitakusisitiza chai ya mlonge inapatikana Serenity Sauna ambayo sukari yake ni asali. Ukitaka kujua faida ya mlonge, nenda kaandike hata mtandaoni, kamuulize AI mlonge una kazi gani kwenye mwili wa binadamu, alafu utajua kwa nini wameiweka hapa. Taulo lako utapewa hapa pamoja na shuka lako. Ukishavaa unakuja sasa huku ndani huku. Njoo nikuonyeshe, na tunawavamia leo. Leo tunachokifanya ni kuwavamia. Leo tunawavamia. Pita mwanangu tukawavamia. Pita mwanangu. Njoo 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 njoo. Njoo mwanangu tukawavamia. Ama bwana wako huku ndani. Wako huku ndani. Ndugu zangu wanapigwa na moto kutoka Serenity Sauna, lakini mimi na jambo langu limenileta hapa. Hapa kuna Makawila, Miraji mara moja aka Bigi, ukipenda mwite Che Guevara, na shemeji yangu Mzee Masatu. Kilicholeta mimi ni kitu hichi kimoja. Kesho kutwa kuna mchezo wa Mzizima Dabi, Azam akimkaribisha Simba Sports. Matokeo ya mechi iliyopita kila mmoja anakumbuka, Simba amepoteza kule visiwani. Sasa tuone hapa na hapa hapa kwenye ligi kuu Simba akapoteza tena. Simba Alibase Gweye pamoja na Aura, itakuwaje? Topic nilikwambia kwamba nataka tuzungumzie Mzizima Dabi. Humu humu tunapiga wote na moto. Makawila, kwema?
Kwema ndugu yangu.
Wewe ndo sijakupata asubuhi peke yake.
Ah, na hiyo ushaanza kuzungumza Mzizima Dabi hiyo. Mimi naona kama mbio za swala na chui tu.
Kwa nini?
Ah, sasa hapo fisi anaomba afe nani? Hapo maana ushajua mimi naomba afe nani? Mimi kama fisi siku hiyo.
Wewe unaomba fedha. Wewe kama fisi.
Kinachofaa kuliwa, sasa nitakula chui.
Maana yake uko upande wa Simba.
Sasa mimi niko fandi sio Simba chui, chui anakimbiza. Mimi niko sasa msichui. Simba siku anakimbiza pale kama fisi, kama swala.
Ndio
Alafu mimi kama fisi nakuwa niko upande wa Azam, mimi nasema simama nani nataka chui aende akashinde mechi.
Ili uokote mzoga.
Sasa tunashaelewa riziki hapo. Sasa nitaomba Simba ifungwe, mimi napata ishinde, mimi napata nini? Mimi dua langu nataka Simba ifungwe kwenye mchezo huo ili watu waendelee kwenda mahakamani.
Watu waendelee kwenda mahakamani.
Ili kesi ya inakwenda kasi iongezeke. Maana sasa imekuwa kama Morocco na sasa hivi. Ubingwa wao watafuta mezani. Makaratasi makubwa na petroli yenyewe mpanda bei na meza na gari lake lenji lake zamani. Kenda kamba toka ujinga, endeni mkacheze huko. Wamerudi tena huko.
Miraji kwema Sikia mtani wako?
Kama. Nimemsikia.
Yeye amekaa upande wa Azam. Anataka ninyi mpoteze kwa sababu ndio pona yake yeye kama Yanga.
Yupo sahihi kwa sababu Simba na Yanga ni watani wa jadi.
Ndio.
Yanga hata kama angekuwa kwenye mbio zake za ubingwa kalingana pointi na Azam. Alafu sisi tunacheza na Azam, sisi tupo nafasi labda ya 15. Angehitaji tupigwe huko huko chini.
Huko huko.
Yaani yupo tayari ligi aongoze Azam. Lakini si tupigwe. Kwa hiyo anachokiongea Makawila sawa, kwa sababu akija kuangalia yeye yupo kiutani, lakini ukija kuangalia kwa kiligi, yani ugumu wa ligi, yeye mechi mimi nilitaka nimsikie Makawila aombee pacha.
Aombee pacha.
Mimi nilifurahi sana ile mechi ya Yanga aliocheza na Azam kutoka suluhu. Kwa sababu ukiangalia kwenye mbio za ubingwa tupo na Yanga, tupo na Azam. Sasa wale wote wanavodondosha pointi 2, si ndio wamegana moja moja. Wewe mchezo unaofuata ukiua, wewe gap lako umewavuka tu hawa wawili.
wawili kwa wakati
Sasa mimi nilijua Makawila atasema mimi naomba ule mchezo uwe Uwe sare, manake yeye anamchukua Tanzania Prison.
sare.
Yeye anazidi
kuondoka.
Lakini ukija Chagambo ukiacha kishabiki alichokiongea Makawila, kwa sababu Simba na Yanga utani wetu sio mpaka tukutane wenyewe.
Ndio.
Akisuluhu
bado ni faida kwa mwingine.
Akipigwa bado faida kwa mwingine. Ndio maana tumetoa watani wa jadi.
Sasa nataka nikufahamisha kwamba ukifika kwenye chumba chochote cha sauna, mahali ambapo sisi wote tumekaa, hii ni low level. Ni level ya chini kabisa. Halafu kuna high level ambayo ni hii hapa. Kadi moto unavotoka pale kwenye jiko ndivyo ambavyo jua joto linakuwa kali kuanzia juu kuja chini. Maana yake ni kwamba ukiwa juu joto linakuwa kali, ukiwa chini joto linakuwa ni dogo sana. Na naomba uje uone jiko letu hili hapa. Hili jiko linachemshiwa nje. Yaani hapa sisi tunapata matokeo tu ya kinachochemshwa kule nje. Kwa kinachemka kipo ndani, lakini kinachochemsha jiko kiko nje. Maana yake ni kwamba hatugusi moto. Sisi tunapata lile joto ambalo linatoka kwenye hili jiko. Mvuke wake ndo tunaupata. Sasa hapa juu anayetakiwa kukaa hapa ni mtu ambaye at least au tunasema angalau ni mzoefu wa kuingia sauna, kwa sababu hapa juu pana joto kali kuliko kikaa hapa. Na kama wewe unaanza unaruhusiwa kukaa hapa, ila kama wewe ni mbishi unaruhusiwa kukaa hapa pia. Akina Miraji mara moja wao kwa siku ya kwanza walikaa hapa chini hapa, ambapo hapa tunatakiwa kuweka miguu peke yake. Ndio structure ya sauna inavyokuwa. Na kama ulikuwa ufahamu kuanzia leo kwamba ukifika unakaa hapa tu, watu ulioingia nao wanajua huyu ni beginner. Wale wengine wanaita njuta. Shemeji, kabla sijarudisha kwa Makawila, Mzize Madabi kesho kutwa.
Naam.
Azam hawa hapa shemeji.
Ni mechi ngumu, ni mechi ngumu kwa sababu sasa hivi Azam kashajichuna kujihakikishia kwamba sisi anatumudu, Simba anaimudu.
Kapata matokeo mechi mbili mfululizo.
Mechi mbili mfululizo zilizopita. Lakini mimi nina imani kwamba kwa timu ilivyo, pamoja kwamba tuna matatizo makubwa ambayo tena hayataki kuishi, naweza kuita labda amekuwa sugu. Simba tunakuwa tunapoteza nafasi sana.
Ndio.
Tunatengeneza nafasi hatuzitumii. Lakini tunapokwenda kucheza kwenye ile mechi ni kubwa. Azam huwezi kumlinganisha na Coastal Union. Huenda akafanya mistake ya nafasi moja, usipoitumia akaja akaizibu usiipate tena hiyo nafasi. Kwa hiyo mechi ni ngumu. Kwa hiyo pia hata Yanga pia alichozuia katika, kama alivyosema ndugu yangu hapa, alisema Miraji kwamba anachoombea kwamba sare ndio inaumiza zaidi. Sare inaumiza kwa sababu watu wawili mna step kwa wakati huu tena anayeshinda anawaacheni.
mmoja,
Kwa mfano kama sasa hivi Simba kama atasuluhu mechi, Yanga akashinda, tayari Yanga atakuwa ameshaongeza gap lake la pointi 2 kwa wote wawili.
kwa wote
Unanielewa? Tena Azam hamuhesabu kwa sababu Yanga hamhofii Azam. Acho Yanga anahofia Simba pekee kwa sababu Azam hata Simba si hatumhofii sana. Isipokuwa kitufunga ndo anatuharibia, lakini ana mechi nyingi zaidi kuliko sisi tulizo.
Kwa nini wewe hujaomba sare?
Kwa nani sasa? Sasa wanipangia hao.
Sare ili waache wote
Mimi natafuta matokeo ya Simba kupigana. Sasa niambia matokeo yao mimi. Matokeo yao nataka watu waende disco wanakuwa na moyo. Mimi nataka matokeo ambayo atasababisha watu watoe na mabomu kama kawaida yao. Usilazimishe wewe tena mimi niombe sare. Mimi nataka Simba afungwe.
Umesikia?
Fanya Azam anachukua ubingwa, Simba afungwe. Sasa hiyo na shida gani? Mimi lengo langu Simba afungwe. Habari ya pointi baadaye, lakini afungwe kwanza kwenye mchezo huo. Sababu matokeo ya kufungwa Simba mchezo huo yanaweza akamlegeza kwenye michezo minne na karibu sasa sare unazotaka.
Umemuelewa lengo lake?
Mimi nimemuelewa.
Yaani anachokitaka mpigane.
Subiri nikwambie kitu kimoja.
Hata sisi tunapoangalia michezo ya Yanga tunaomba Yanga afungwe, ila hatuwezi kukataa ubora wake pale anaposhinda.
Ndio.
Sio, unanielewa? Hatuwezi vile vile kukataa ubora wake Yanga, umeona, kwenye mbio za ubingwa.
Ndio.
Hatukatai. Na ukitaka kuamini, subiri kesho.
Ndio. Ndio.
Ndio utajua Yanga anaenda kusaulisha makosa yote aliyofanya raundi ya kwanza. Na anaenda kuonesha kama yeye ana uhitaji kweli ubingwa.
Anawasaulisha watu.
Sio, unanielewa? Kwa hiyo anachokiongea Makawila mimi siwezi kumkatalia. Umeona sisi ni watani wa jadi.
Ndio. Wajadi, ndio.
Hata mimi ninapoizungumzia Yanga kwenye ubora, si ndio? Chagamba, ninapocheki mechi ya Yanga, mimi dua yangu ya kwanza Yanga apasuke.
Ndio.
Lakini matokeo ya dakika 90 au mizani ya Yanga anaocheza na mtu yoyote, siwezi kumshusha Yanga kwa sababu quality ya Yanga inafanyaje?
Inabaki pale.
Inabaki pale pale, inajulikana. Chagamba, kiukweli mchezo ni mgumu sana.
Mzizima Dabi.
Sana sana. Na mimi nakwambia ukweli Chagamba. Mimi nimeiangalia vizuri sana mchezo wa jana. Si ndio?
Ndio.
Ukiangalia katika makosa tuliyofanya jana. Sijui unanielewa, makosa tuliofanya sisi Simba jana yanafanana na makosa tuliofanya na TRA.
Yepi?
Maana yake makosa ya kujirudia.
Irudia. Ndio.
Kipindi ambacho TRA tunamuongoza goli moja, Kasali alifanya mistake.
Ipi hiyo?
Umeona tunahitaji kuondoka nyuma. Umeona? Lakini makipa wetu hawajiamini pale wanaporudishiwa mipira ambayo hakutaka kupiga zile pasi, umeona mabeki wao waondoke. Kasali alipiga pasi ya ndani. Umeona? Yule striker TRA alishindwa kufanya utulivu tu.
Ah, nimeikumbuka hiyo, ndio, nimeikumbuka.
Sio, unanielewa? Na jana imetokea tena.
Vile vile.
Alafu kwa makipa wawili tofauti.
Na sio yule.
Kwa hiyo unaona kabisa kuna sehemu kuna shida.
Kuna shida.
Umeona? Na makosa mengine. Sijui unanielewa Chagamba. Kipindi ambacho sisi tunapomiliki mpira, si ndio? Aidha Tule au Lucien Deroki wanaondoka sana kwenye nafasi. Si ndio? Kipindi wanapoondoka kwenye nafasi, ule mpira tuombe ufike mwisho.
Usipofika mwisho,
Usipofika mwisho, angalia issue iliyotokea jana, ile penalty aliyonyimwa Coast.
Vipi maana?
Tunataka wapige tena the turnover. Zidane Sereri, Gift Kitambala.
Sio, unanielewa? Sasa tutambue wale ni TRA, wale ni Coast.
Hawa wanaokuja ni Azam, matajiri wa Chamazi.
Ah, ni Azam baba. Ah, kuna mtu anafanya hivi.
Jete.
Ah, Kitambala bora.
Kitambala bora.
Sikiliza winga moja na tia
Sio, unanielewa? Kwa hiyo Chagamba mchezo ni mgumu sana. Lakini vile vile Chagamba, mimi kitu ambacho kinachonipa matumaini, Steve Barker unamuona kabisa ni kocha wa aina gani. Yaani umchezo wa Azam kama kuna kitu anataka kukifanya.
Subiri. Ulikuwa unasema winga?
Sereri na Sopu.
Seheli sopu mbele Gift.
Gift Kitambala bora.
Basi.
Au unatia tai Dinado tu upande mmoja. Upande mmoja unatia Sereri, upande mmoja Dinado. Juu na Kitambala chini yake hapa unashusha mtoto afu unaweka mkongo pale, midi mam kama anakuja kwa gonga pale.
Alafu kuna James Akamiko kwa juu hapo.
Pharmacy yara James Akamiko juu.
Pasi zao za mwisho.
Ukimpa nafasi ya kupumua mara tatu James Akamiko kwa nanywa macho umekwisha. Pasi yake anapiga kwenye mashimo kwa kwenda kwa Zidane Sereri. Alafu jioni unakuja kufanya sababu ngumu. Kesho natia Bin Saidi juu pale. Switch kidogo na kwa Bin Saidi juu pale. Kazo anayo kesho.
Wakati
Mimi kesho niko Azam miguu yote miwili. Yaani mtu asija kaniuliza kesho kutwa, asija kaniuliza mimi kesho kutwa timu yangu ni ipi.
kesho kutwa mbona kama unawaita?
Kesho kwenye Mzizima Dabi timu yangu mimi ni Azam FC kuelekea mchezo huo.
Wakati mimi naendelea kuzungumza na shemeji, nataka uwaonyeshe mazingira ya jiko. Sasa hivi limeshawekwa dawa tayari. Shemeji.
Huyu anachokisema ni kitu kizuri, lakini kama nataka tujaribu
Ndio inawekwa dawa. Nataka ukawaonyeshe dawa inayowekwa.
kikubwa kiko hivi. Azam ni timu kubwa sasa hivi katika timu nne ambazo zinachukua katika top 4 yumo.
Ndio. Ndio.
Kama tulivyosema kwamba huwezi kuwafananisha na timu zilizopita.
Kina TRA, kina Coast.
Azam wanakuwa kwa hiyo kwa upande wa kumiliki mpira
Ndio.
Simba na imani kesho anaweza katawala kumiliki mpira.
Ni kesho kutwa.
Kesho kutwa anaweza kamiliki.
Ndio.
Tatizo hilo tulilosema, tatizo sugu hilo tunavyolizungumza la kupoteza nafasi. Lakini kwa kuangalia kwa timu ya Simba sasa hivi nikiangalia na Azam, Simba lazima atakuwa bora. Kwenye kumiliki mpira Simba atakuwa bora sana. Atakuwa bora isipokuwa namna gani ya kutumia zile nafasi ambazo tunafanyaje?
Mnatengeneza.
Tengeneza, kwa sababu unakuta Simba anatengeneza nafasi ya kupata goli 5 au goli 6, anapata goli 1 au anapata goli 2. Hiyo ndio imebaki kuwa tatizo kubwa. Lakini movement ya timu, kabaji, utengenezaji wa nafasi, talent za wachezaji, kila kitu, tuko vizuri, lakini shida sisi hatuna roho za ukatili. Huyu kama anavyosema, kesho Yanga anaweza kuanza kitu cha ajabu sana. Kwamba Prison anaweza kusema kwamba wewe aliyekuambia uje Dar es Salaam nani? Nataka mimi nikunyoe.
Akaulizwa.
Na Yanga kisha acheza dakika 15 akisha appreciate kwamba huyu kashaingia kwenye mfumo anataka kufunga goli nyingi.
Wewe umekaa tena.
Yanga atakuonyesha ukatili huo uliokubali wewe kwamba ufanyiwe. Yanga atakufanyia.
Kwenye kumbukumbu zangu ni kwamba Yanga hajapata matokeo mazuri kwa Azam msimu huu.
Simba hajapata kabisa hata pointi moja msimu huu. Miraji, kipi kifanyike?
Chagamba.
Mpate matokeo kesho kutwa.
Chagamba. Cha kwanza tupunguze makosa nyuma.
Ndio.
Tusifanye yale makosa.
Wanamuona vizuri Miraji, umemzumu eh?
Tusifanye makosa kujirudia.
Ndio.
Tumefanya na TRA, tumefanya na Coast.
Ndio.
Tusiende kurudia mbele ya Azam. Cha pili, tuhakikishe pale kati tunamiliki mpira kwa dakika zote.
Ndio.
Azam ukiwaachia dakika 10 tu anakuadhibu. Umeona mchezo ulioisha?
Ule wa ligi kuu.
Wa ligi kuu.
Dakika 10 tu za mwisho.
Umeona dakika 10 za mwisho Azam alimaliza mpira. Si unanielewa?
Shemeji anakuonyesha mbili.
Lakini sisi tulichukua mpira, tulichukua ile sehemu ya kati. Chagamba takriban Chagamba dakika 80, lakini sabu ya James Akaminko.
Peke yake.
Umeona sabu ya Saduni ilienda kumaliza kila kitu.
Ndio. Ndio.
Si unanielewa? Sabu ya Akaminko na Saduni ilienda kutuvuruga.
Ndio. Ndio.
Sijui unanielewa? Sasa na tulitengeneza nafasi nyingi. Umeona Chagamba?
Hazikutumika.
Sasa hayo ni makosa. Ndio maana nasema tukipunguza makosa, mimi nakwambia Chagamba, Steve Barker kuna kitu kikubwa sana anaenda kukifanya Jumapili kwa sababu Chagamba, jana Yusuf Kagoma hakucheza.
Ndio. Ndio.
Hakuna malalamiko, ratiba inatubana.
Ndio.
Elie Mpanzu hakucheza, hakuna malalamiko, ratiba inatubana.
Ndio.
Nickson Kibabage katoka sabu, hakuna malalamiko, ratiba Sijui unanielewa Chagamba?
imewabana. Ndio. Ndio.
Unanielewa? Tuna takriban mashine 7. Mashine 7.
7.
Hazijafanya nini?
Hazijatumika jana.
Hazijatumika jana. Unaona kabisa Chagamba, yani Kasari ya kucheza. Hakuna malalamiko, ratiba inatubana. Sasa Chagamba, unaposema kikosi bora inatakiwa kama vile, si ndio? Inakupa matokeo Duchu akiwepo. Tunahitaji pointi 3.
Ndio.
Sasa Chagamba, unaona kabisa kama Steve Barker umchezo Anauhitaji sana huu mchezo.
Analinda.
Na mimi nakwambia ukweli Chagamba. Yusuf Kagoma akiamka vizuri, Aiza Kante au Maema, kwa sababu Maema sasa hivi baba Hizi mechi mbili TRA na Coast, sijui unanielewa?
Kawaka.
Tukikamata eneo la kiungo. Tukikamata Eneo la kiungo.
eneo la kiungo.
Pale pale Azam Complex, Azam atajuta kwa nini alitupeleka pale.
Kiungo mmoja mbona mtaji?
Nani?
Kama atamka vizuri pia na mwalimu kumpa nafasi.
Nani?
Nabi.
Nabi kama.
Nabi kama yule si Simba tuna hazina wachezaji wengi, talent ziko nyingi. Lakini kama usema kwamba tatizo letu kubwa kabisa ni namna gani nafasi tunazozipata tuzitumie. Kwa sababu shida sisi wa Tanzania kitu kimoja. Mimi nimfikishie labda ujumbe mwalimu kwamba sijitanue mbavu kuona kwamba yeye goli mbili anaweza kufunga goli moja anatoa pointi 3 kajiona kwamba ni star katika Simba. Bado atakiwa mshawishi mwalimu kwamba usitafute striker mwingine, mimi na fit natosha. Sio makosa alikuwa anafanya. Jana anapewa mpira anakwenda kukutana na golikipa, watoto zishasimama, tunajua ile ni goli. Yeye anatafuta press ya kutaka ku madoido. Hakuna madoido sehemu yote, utakuwa uonyesha ukatili wako. Kagere ndo vitu vile alikuwa anabeba sifa, ndo mpaka leo katoka jina kwamba ngome ishakuja, mimi shauri yako na kuvunja mkono au na kutoa meno utajua mwenyewe, lakini mimi nafanya najikunjua. Sio unaelewa? Lakini nafasi tunafanya madoido, ustaa unakuwa hata Messi kwenye eneo lile afanyaki vitu vya kijinga hivyo. Amshawishi mwalimu kwamba msitafute striker mwingine, mimi natosha mwalimu. Lakini kama ndio hivyo, basi atupishe, tafute striker mwingine.
So hayupo.
Hayo mpaka uongozi usemee swala lake.
Kipi kinatakiwa kifanyike Azam ashinde kesho kutwa?
Kwanza tunaomba wawakilishi wa TFF, maana kuwaita marefa muda mwingine naona kama dhambi.
Sawa.
Kuwaita watu marefa wakati tunashindwa kusimamia sheria.
Wale ni wa bodi ya ligi.
Kuwaita watu marefa wakati hawawezi kusimamia sheria 17 au waamuzi ni makosa. Mimi naita wawakilishi wa TFF ambao wamechaguliwa kuja kusimamia michezo hii. Maana wao wachezesha wanasimamia.
Sawa. Sawa.
Waenda kasimamia vizuri huo mchezo wa kesho kutwa. Kwa sababu tunajua kabisa kundi jingi la nchini Simba Yanga. Hasa mwana makundi kwenye nchi. Kwa hiyo mchezo sheria 17 zikatekelezwe. Na haya ndio mambo ya kwenda mahakamani sasa. Sio unakwenda mahakamani kwenda kupambana na raia mtu. Unashindana na commissioner immigration bana. Wewe umesomea sheria wiki mbili na commissioner immigration anampitisha mtu. Uhamiaji wewe unasema sio raia. Tunataka kesho kutwa mchezo sheria zikafuatwe kwanza kabla ya kitu chochote. Tunamsihi sana rais wa TFF, ni rais ambaye kashafanya mambo mengi makubwa mpaka hapa tukofika, kashafanya vitu vizuri vingi. Lakini kuna kikundi cha watu kama kina Mtiadoa, hasa hii kamati ya waamuzi. Maana yake hii mna wengine anajifungia chumbani anafanya maamuzi yao huko, utaona refa umuoni tu. Alafu siku adabi karudi. Yaani mtu anafunga mechi na Coast miezi 6 afu unamrudisha mechi ya Simba na Yanga. Kwa hiyo tunawaambia mchezo wa Azam na Simba ni mchezo ambao kwanza tunahitaji burudani, kwa sababu ukitaja michezo ya daraja la juu ya ligi kuu, huo mchezo unaingia katika hiyo michezo. Kwa hiyo michezo ya namna hii ndio michezo ambayo inaenda kuitangaza ligi yetu. Kuna sehemu zingine watu wanaifuatilia. Tunahitaji sheria zikatekelezwe kwenye mchezo, kwa sababu na 70% Simba anakwenda kupendelewa kama vile ambavyo unaona kwenye michezo mingine inafanyika. Yaani hiyo sio kuja kujificha. Yaani kuna 70% Simba anaweza kapendelewa kwenye maamuzi ya uwanjani. Sasa kama ni makosa tuyaone kote kote. Ipige nyavu za nje upande wa Simba, refa ite kati ndio ya makosa.
Chagamba.
Malizia, malizia.
Chagamba. Subiri nikwambie kitu kimoja. Swala la haki ndani ya dakika 90 kwenye michezo mikubwa. Tuna takriban misimu kama mitatu au minne. Umeona? Mzani Mzani
alipo.
Ukai kati.
Mzani haukai kati kwa Simba.
Ukai kati kwa Simba.
Haukai kati kwa Simba. Wewe rudi michezo ya nyuma mikubwa, mzani haukai kati kwa Simba. Si unanielewa? Huyu huyu Azam leo anampakulia minyama anataka haki, juzi katoka kumdhulumu.
Kazulumiwa.
Kazulumiwa juzi.
Ndio.
Penalty clear kabisa. Dakika za jioni ile. Ile dakika za jioni ile nga inakuwaje?
Dakika mwisho. Ndio.
Si unanielewa?
Sikiliza Kagamba.
Lakini Chagamba sisi hatuwezi kuongea kwa sababu gani? Hawa marefa wetu wamekuwa kama tairi linavyozunguruka. Yaani kila mtu anakutana nalo kwenye mzunguruko huo. Sijui unanielewa? Jana tumekutana nalo sisi. Si ndio? Juzi kakutana nao Azam kanyimwa haki. Na huyo huyo Azam alinyima mtu haki.
Chagamba sikiliza.
Umeona hilo tairi? Subiri basi.
Mashabiki wa Simba na Yanga mna mwingine mwache unazi bwana. Yaani wewe unasubiri, wewe unazungumzia tukio moja la Yanga na Azam wakati kuna matukio 10 Yanga shamfavor dhidi ya Azam. Simba na Yanga na Azam wakicheza Simba na Azam na Yanga na Azam. 70% ukichukua matokeo ya Simba na Azam na matokeo ya Yanga na Azam, utakuta Azam amenyongwa. Kama kuna mtu anaweza kuletea hesabu za mechi za Azam na Simba na mechi za Azam na Yanga, tukaziweka hapa tukaangalia makosa ya waamuzi yanayoathiri Azam na makosa ya waamuzi yanayoathiri Simba na Yanga wakicheza na Azam. Simba na Yanga wanabebwa sana na waamuzi wakicheza na Azam. Kwa hiyo kama ni makosa, mbona hii 50-50? Wewe unazungumza Yanga na michezo 6 nyuma, matokeo yani maamuzi yameumiza Azam. Mchezo mmoja ndio tukapa tuna analyze.
Chagamba, mimi subiri atazungumza.
Shemeji atakuzungumza naye.
Siku ya Jumapili inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia umri mrefu na afya njema.
Kesho kutwa hataki mbeleko.
Mimi unataka nikae naye sehemu hii?
Moja.
Nataka nikae naye sehemu moja.
Sawa.
Chagamba, mimi nakwambia ukweli. Refa akisimamia haki. Akisimamia haki, Chagamba utaona burudani kwa Simba. Mimi nakwambia ukweli Chagamba.
Kaka, mimi nataka mchezo huo.
Chagamba, sisi tukipunguza makosa, umeona? Kwenye kutumia nafasi, umeona, na kwenye kuzuia nafasi, si ndio?
Ndio. Ndio.
Chagamba, huo mchezo upo kwetu.
Shemeji utakumaliza bwana.
Mimi nataka niwakumbushe watu wawili hawa. Huyu kuna kitu kazungumza na huyu kazungumza.
Ndio.
Tunataka takriban mechi nyingi sana Simba haki inakuwa inakosekana kwenye mechi kubwa. Sio, umenielewa? Lakini kama haki inaweza kupatikana, Simba anaweza kushinda goli nyingi sana. Sana. Kwa sababu sheria 17 zina adhabu nyingi. Sheria 17 kucheza mpira wa miguu ukitaka nyingi.
Zina adhabu nyingi.
Wakati mwingine inatumika hekima. Ukitaka kufuata sheria 17 jinsi zilivyo, wakati mwingine unaweza kumkuta Azam akasusa.
Kameramani wetu ana changamoto ambayo ukihitaji kumchangia kwa ajili ya matibabu yake ya macho pamoja na mgongo ni 0769 43 49 67. Jina litakuja Miraji Hamisi mara moja. Maliza, nakupa nafasi ya mwisho.
Mimi nimpe tu ujumbe kama rais wa Azam Abdul Karim Popat pamoja na Yusuf Bakhresa. Kwanza siku hiyo Yusuf anatakiwa awepo pale jukwani Azam Complex. Na mimi mwenyewe nitakwenda kwa ajili ya kutaka kumuona yeye, kwa sababu mara nyingi yule mzee akitokeaga pale Azam unajua jinsi nini anakifanya, na kwenye benchi sina sema kuzungumza, maana yake unahitaji kuna nyambizi pale kwenye benchi.
Wamuone vijana. Ndio.
Unapozungumza Furahi Benge ni Steve Barker wa 5 au 6, uwezo wake aliokuwa nao.
Ibenge.
Hiyo wala ina haja kumkumbusha, anajua majukumu yake, lakini kina Saaduni anajua thamani ya mchezo huo. Kwa hiyo jambo kubwa la kuzungumza kwenye mchezo huo, kama ikitokea sheria 17 za mpira zimefuatwa, Azam anaenda kushinda sio chini ya goli 2. Na kama ikitokea Simba kashinda bila makamando kando kwenye mchezo huo, mimi vile vilongalonga vyangu vyote nampa Miraji, akapata watoto wake, akampe Abduli achezee.
Vilongalonga.
Simu zile zote zitakataka zinampa yule.
Wewe ana simu na vibatari.
Ana simu
Hizo hizo nampa Abduli akachezee.
Wana simu na vibatari. Hawa nao wapo Colorado wanashindwa hata kumfikiria huyo. Oya jamani, ana vibatari. Hizo simu za kumpa.
baba.
Eto si vilongalonga vyangu nitampa mara. Wewe una simu?
Hiyo kilongalonga yenyewe kupiga picha unalonga.
Wewe subiri kwanza. Wewe hauna simu, wewe una mawasiliano.
Yule mtu na kazi yule masiara. Mimi nakwambia kama kashawahi kuiona Azam anacheza msimu huu, Jumapili anakwenda kupigwa mechi ambayo Azam hajawahi kucheza msimu mzima.
Sikiliza. Nisikilize. Chagamba, Chagamba nisikilize.
Sawa, sawa.
Azam anakufa kwa
Nisikilize.
Ndio.
Mimi na huyu tunaeka bato.
niko pale.
Tutamwangalia subiri basi.
Mechi tuangalie Chamazi hiyo, mimi nasafiri.
Tutamwangalia Lusajo, tutamwangalia Pascal Msindo, tutamwangalia Shomari Kapombe, tutamwangalia Nixon Kibabage.
Acha.
Nani atavuka mstari wa kati? Huyu Sanaidi Nado. Sanaidi Nado. Huyu si anasema sijui ana Zidane Sereri.
Paka siara inatia maana tupu.
Si ndio?
Alafu nakwenda kupata tabu na tawe mtoto.
Chagamba, mimi nina Libasse.
Masiara Nasoro Saduni.
Ndio.
Si unanielewa?
Ndio.
Mimi na Aniseti.
Wachezaji wote wanapata muda wachezaji dakika 35 bwana.
Unanielewa? Tunataka siku hiyo tuangalie nani anazuia na kushambulia.
Dakika 35.
Mkongo yupo uwanjani.
Nisikilize. Siku hiyo tunaenda kwa mabeki hawa wawili kwa wawili, nani?
Wawili.
Wachezaji wa Simba wote dakika 35. Azam ana matenki. Kama sia dakika 35 akina Libasse wote dakika 35.
Yaani wale dakika 35.
Chali.
Wote dakika 35 na wakitema macho wanapangusa mpaka poda. Tusubiri Jumapili sikize. Huyo unajua huyu anaongelea mazoea.
Ndio.
Yaani ukizungumzia kwa ukubwa wa klabu, Simba anabaki kuwa klabu kubwa, lakini ukizungumzia in terms of performance ya muda huu kati ya kocha ya Simba na kocha ya Azam, kama sheria 17 zitafuatwa. Chagamba mimi siku hiyo nakwenda na jogoo Azam Complex.
Mimi namuuliza swali moja, subiri.
Ngoja amalize, ngoja amalize.
Swali moja namuuliza. Azam na Yanga nani wapo bora kwenye ligi ya NBC?
Simba anakwenda kufungwa kwenye nini sasa? Yanga Afrika Mashariki ana kikosi bora.
Subiri basi. Si swali.
Yanga sio Azam tu. Yanga si Afrika Mashariki yote, Yanga ndio timu bora.
Wewe jibu, jibu kwanza.
Yanga na Azam, Yanga na kikosi bora kuliko Azam.
Yanga likaa nyuma.
Haya bwana.
Yanga alikaa nyuma.
Shukrani sana.
Sasa maana nakwambia sasa kama Yanga kakaa nyuma na kikosi bora wewe.
Unanielewa?
Ngoja kwanza, ngoja basi kwanza Miraji, nimeshika mic
Unanielewa? Man
Mbona napola maiki?
mimi.
of the match, man of
Nimeshika mic mimi.
Huyo ndio shida ya Miraji sasa. Nimesema hivi, Yanga na kikosi bora kuliko Azam, lakini mechi ya Simba ya Azam na Yanga si uliona?
Wewe unakubaliana naye kwamba
Ngoja Azam na Yanga uliona?
Sauna si imekubali?
Mbona maiki?
Sauna imekubali, ndio maana mwili.
Ngoja sikiza bana.
Sasa yaani mic inashika mimi?
Nisikize, nasema hivi, tunakubaliana hapa kama Tanzania kwa sasa bado Yanga ni timu bora, lakini uliona mechi ya Yanga na Azam.
Wewe unataka kutoka nje. Wewe tayari ushakolea.
Mechi ya Simba na Azam suli.
Anasema kwamba ulikaa nyuma, ni kweli.
Ni kweli kwa sasa Azam inakocheza naye na majeruhi ngapi?
Lakini alipoteza. Sasa kuna majeruhi.
Nisikize sasa, nakwambia sasa mechi ya Simba na Azam matokeo yalikuwaje?
Alipigwa Simba.
Mechi ulionaje wakati nakwenda kusha wazee washachoka.
Basi alikuwepo.
Ili kwa mchezaji mmoja. Yaani nisikize sasa.
Bwana, huu bishi
Aura, subiri sasa, sema mmoja. Aura, Tule, Chama, Nixon Kibabage, wangapi Chagamba?
Sikila mpango unasema unasema jana umepumzisha. Sasa Chama ndo umetajirishwa.
Sawa, sawa.
Wangapi?
Huu bishi utakwisha.
Chama ndo umetajirishwa dogo. Chama na mchezaji. Miraji bana wao sema.
Huu bishi utakwisha Jumapili.
Azam anakwenda kushinda Jumapili, hakuna mchezo kuisha. Azam anakwenda kushinda Jumapili kama sheria zitafuatwa.
Ubishi utaisha Jumapili baada ya Mzizima Dabi kutamatika.
Vilongalonga vyake na vichukua na vitupa kwenye pipa la sauna mule kwenye dawa. Yaani hivyo hivyo wanayo Colorado sio wamemkataa na vichukua vile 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 vimawasiliano vile na vitupa.
Mimi natuma ujumbe Chagamba, nimeweka simu zangu. Nimengoja masaa tusubiri bana, mimi nikaongoza nitafie bana.
Sikiliza. Unajua sasa kuna dalili mimi ile kuwa bingwa tena.
Mbona napola maiki
Wameshatokota wote. Sasa ni hasira za sauna. Wala sio
Sawa. Ngoja amalizie.
Nasema hivi, natoa salamu kwa Abdulkarim Popati pamoja na benchi la ufundi Azam na wachezaji wa Azam. Mimi vilonga vonga vyangu hiyo ndio naamka kila siku naenda kutafuta tenda za kutafuta tenda kupiga matofali.
Unaviweka rehani. Unaviweka rehani.
Mfuko mmoja 3000 na vekaleani ujue tajiri anikose. Naso Saduni. Kina Idinado naziweka simu zangu mibondi. Mnyama atakaenda kafe Azam Complex sio chini ya goli 2. Na najua uwezo huo anao Azam na wanaweza kufanya hiki ninachokizungumza. Nataka Jumapili waende akanimalizie kazi.
Bwana,
Shemeji mechi Azam hana uwezo wa kuifunga Simba.
shukrani sana kwa kutufuatilia. Hata mimi nilipokuwa niko huko nilikuwa nikitambua sauna kama ambavyo wewe unaisikia na unaitambua hivyo. Lakini mtu wa kwanza kunifumbua akili alikuwa ni shemeji yangu Mzee Masato, akaniambia Chagamba, sauna maana yake ni nyungu. Hicho tu ni kizungu, lakini maana yake ni nyungu. Hiyo ilikuwa ya kwanza. Lakini baada ya kufika hapa, yako mengi ambayo mimi kama mimi nimeyafaidi kupitia sauna ninayoipata Serenity Sauna. Na mimi nikupe experience ya kwanza. Mimi nilikuwa napata usingizi kwa tabu mno. Kwa tabu mno. Lakini baada ya kuanza kufanya sauna, nikiliona godoro usingizi umeanza. Nikilala kitandani chali, haijalishi ni muda gani. Nikawa nimeiondoa hiyo. Lakini faida nyingine ambayo niliipata, kula kwangu kulikuwa kwa tabu sana. Robo nilikuwa simalizi, lakini sasa hivi nakamua, usinialike kama una chakula cha kusikilizia. Shemeji, swali langu peke yangu nataka nikuulize ya kwamba toka umeanza kufanya sauna, umepata faida gani toka umeanza kufanya sauna?
Shemeji.
Kitu ambacho zamani ulikuwa nacho, sasa hivi unacho, ama zamani ulikuwa nacho, sasa hivi hauna.
Nafikiri mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, upumuaji wangu umekuwa bora zaidi tangu upumuaji wangu, mapafu yangu yanafanya kazi vizuri.
Upumuaji.
Hata nikikaa, hata nikifanya mazoezi mengine ya kawaida, naona mwili wangu unavuja jasho kama binadamu aliye kamili. Kwa hiyo hili peke yangu kwangu lilikuwa limepotea kidogo, lakini sasa hivi niko vizuri.
Ndio, ndio.
Yaani nikiangalia hata ngozi ya mwili wangu imebadilika kidogo, unaweza kuona nishakuwa mpemba tayari.
Ndio, umeanza kuwa mzungu. Umeanza kuwa mpemba.
Kwa hiyo hili peke yake kwanza mapafu naweza kama naweza sasa hivi nimekuwa shahidi. Naweza kumiliki dakika 30 zinazidi kupanda nikiwa ndani ya chumba cha sauna.
Dakika zinazidi kupanda. Ndio, ya sauna.
Kwa hiyo hicho peke yake mimi naona kinasaidia.
Ndio.
Hata kutembea sasa hivi natembea umbali mrefu zaidi kwa sababu mimi kazi zangu nyingi za kutembea, lakini naona nimekuwa bora zaidi. Naweza kutoka chini mpaka ghorofa ya 10 napandisha kwa mguu na kushuka na kwenda, situmii lifti.
Ndio.
Sasa nina uwezo wa kupumua vizuri bila shida aina yoyote. Hicho mimi kwangu kimekuwa bora zaidi.
Sawa sawa. Miraji, toka umeanza kutumia sauna, kufanya sauna, tuna kama awamu kama sikoseni kama 6 hivi, japo zingine huwa hatuzirekodi. Ni faida gani ambazo umezipata kupitia sauna?
Nyingi sana Chagamba.
Kama ya kwanza?
Cha kwanza niliweka nia kupunguza mwili.
Ndio.
Namshukuru Mwenyezi Mungu mwili kidogo unapungua.
Ndio.
Manake ni tiba. Cha pili, Chagamba, mimi nilikuwa na tatizo sana. Yaani mwili wangu ulikuwa haupati mapumziko. Yaani kila muda nikikaa nahisi kama unauma.
Ndio.
Sijui unanielewa. Yaani ile nikitoka asubuhi nikirudi nyumbani lazima nilalamike mwili unauma.
Ndio.
Wala nisiwe muongo.
Ndio.
Lakini toka nije sauna sikufichi Chagamba yani. Yaani mwili wangu, yaani kama unauma basi kuna kitu nimekifanya.
Sawa sawa.
Lakini kipindi cha nyuma yani Chagamba sifanya hata kazi nzito.
Tayari mwili umechoka, unauma.
Lakini mwanangu nikirudi mwili unachoka kichizi yani.
Ndio.
Lakini sasa hivi mwili wangu naona kabisa umefunguka. Kitu kingine Chagamba, kitambo sana swala la mafua kifua. Mafua kifua. Sijui kichwa kuuma Alhamdulillah, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, tiba hiyo imekubali.
Za kugonga gonga hivi kawaida. Ndio. Ndio. Imekubali.
Alafu kitu kingine, unaona Chagamba muda wote Makawila namkalisha.
Mwili umekaa.
Sasa hivi Makawila hata mimi nipambana na mimi sasa hivi hahitaji. Kwa sababu anaona bodi inapungua, yani bodi inapungua kimazoezi.
Hataki.
Unajua bodi inaweza kapungua kiugonjwa.
Ndio. Ukawa unaumwa.
Hiyo je, tumuombe Mwenyezi Mungu atuepushe ujue Chagamba.
Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa.
Chagamba, tumuombe Mwenyezi Mungu atuepushe na hayo maradhi. Ndio maana Chagamba sisi tunaweza kupata tiba ujue.
Kabla ya kinga, kabla ya tiba.
Kinga ndo tiba yenyewe hii. Hii?
Tiba si mpaka ugue.
Unasema?
Tiba mpaka uwe mkutwa na maradhi.
Sasa wewe unasema mimi mwili wangu nikirudi jioni unachoka. Sasa nimekuja kufanya ili usichoke, nimefanyaje?
Ah, hiyo ni tiba kweli, hapo ni tiba.
Sasa mimi nimekuja kupata tiba, alafu tiba nyingine yaani nimeikania.
Hapo ni tiba. Ngoja. Kwamba upunguze mwili.
Sasa nakuja kushangaa Makawila bodi inapungua. Bodi inapungua kimazoezi, alafu ukielekea kwenye kisinia na ujipange.
Mimi moja kati ya kitu ambacho ni Makawila, nisije nikakuingilia. Toka umeanza kufanya
Unaongea lugha nzuri basi.
nisije nikakukatisha bwana.
Ukachukua nafasi yangu ya mazungumzo.
Nisije nikachukua nafasi yako ya mazungumzo.
Mimi kwanza nashukuru Mungu Chagamba, nashukuru kwa sababu mimi sijawahi kuwa na weight kubwa sana mwenyewe najua, lakini ya ndugu zetu unajua alikuwaje na sasa hivi wako sasa.
Ndio, ndio. Ndio.
Ukipungua na maradhi ujue mpaka ngozi ya usoni inakuja tumboni, yani inashuka mpaka mashavu na yanashuka. Lakini ukipungua kwa afya, yani reception yako inabaki kama ilivyo, ila mwili unakuwa unapunguza weight.
Ndio.
Kwa hiyo ni mzuri, ni mzuri. Inasaidia, sio lazima uwe na mwili mkubwa sana, lakini hata sisi ambao tuna mwili mikavu unaweza kuja kuongeza uimara zaidi. Unajua mimi mtu wa mazoezi, lakini nikija humu naona kama ni mazoezi kwenye mazoezi. Yaani maana yake nikitoka humu sana natoka ni zaidi anavyoenda gym, nilikuwa nakuwa tena. Kwa hiyo nakuwa najisikia vizuri sana. Kwa hiyo ni sehemu nzuri, na leo mimi nataka niongee na watu wa Kinondoni, Masaki ambao ni mbali, lakini kwa nilichokipata humu hakuna umbali Chagamba. Kama una mpira, kama una request boat ukija humu, faida unayoipata ukitoka uje vizuri, uje vizuri.
Kuna umbali. Na tulikuwepo nao. Tulikuwepo nao wa Masaki.
Simuona watu wametoka Masaki, Kinondoni tuko nao. Kwa hiyo niwakaribishe watu waje kupata huduma, ni kitu kizuri ambacho kinaweza kuendelea kulinda afya zetu. Unajua Mungu ameweka uungu wake kwenye akili zetu. Ndio maana tumeomba sina akili. Sasa ukitaka kuishi kama kitimoto, hiyo inakuwa mtihani. Lazima uonyeshe kwamba mimi ni mwanadamu ambaye Mungu nikifanya hivi napata kinga hii, nikifanya hivi napata kinga hii. Kwa hiyo hii ni sehemu ya kuja kukinga na maradhi. Usisubiri mpaka ukae chini, hapa hapa ambako una nguvu na unachagua sehemu ya kwenda kutafuta huduma, unakuja unafanya sauna, unakaa vizuri.
Shemeji yuko atakusemaje?
Lakini nashukuru pia tumefuatana na kiongozi, hata waeleza wenzake kwamba na faida kwamba faida hii ikoje, kwa sababu yeye ni mtu mkubwa, lakini akafika atapiga nao story.
Atawaeleza wenzake ndio.
Jamani mimi niko sawa sawa na usawa sawa unapatikana wapi?
Atawaambia.
Hata waeleza. Kwa hiyo ni jambo ambalo limekuwa bora sana kwamba linazidi kusambaa kuwafikia watu. Kama leo huu tunakuja kwa sisi wenyewe. Lakini leo umeona tumeacha kuna watu wanatoka Kinondoni, wametoka Masaki, kutoka wapi kwa ajili ya kuja kufanyaje? Ni tiba, watu wanaanza kuelewa. Hii nyungu ya kukaa kwenye sufuria tutakuja kuungua bure. Ya kujifunika magunia hii imepitwa na wakati. Utakutana na inge mwenyewe atakung'ata, mwisho utakupiga mguu kwenye sufuria la moto, linakumwagikia, unaanza kuguza kidonda. Njoo kwenye special ilizotengenezwa kwa ajili yako.
Ilo tengenezwa kwa ajili yake.
Leo mimi kama ndugu yangu alivyosema Wanamilaji, aliko sasa hata kwenye kula, kwenye nini, lakini kikubwa zaidi tuweza kutembea tukatoka tukaenda mpaka airport, tusishangae kwamba bwana tunasoma sasa tunapiga.
Siku hizi unapiga kanuni zinaitwa.
Haina shida hiyo, hiyo tuko shida.
Niseme ya kwamba nirudie kuambia kwamba hata mimi nilikuwa naitambua sauna kama hivyo ambavyo wanakwambia. Lakini mwisho wa siku nikuthibitishie kabisa ya kwamba ni kinga kabla ya kuitafuta tiba. Na nitaendelea kuambia kitu kimoja, kama utasubiri uugue ndio ukatafute tiba, usimpangie daktari. Akikwambia sindano 5 kwa siku, kubali. Akikwambia vidonge 5 asubuhi, mchana, jioni, utameza. Lakini ukitafuta kinga kabla ya tiba, una relax. Kama sisi tunakuja kama familia, tuna enjoy wote kwa pamoja. Unataka utie neno?
Watu wanabidi waje kupata huduma, ache mambo ya shiligumbo za kupigana naye katikati ya uwanja, timu ishafungwa. Watu wake wanacheza misimu minne tu tunaenda kupumzika. Sehemu za sauna ni dawa Chagamba.
Ndio.
Ni dawa tena kubwa, kwa sababu wewe ukitoka hapo unajisikiaje?
Fresh, mwepesi kabisa.
Kama unatamani kulala, kama unatamani kutembea, kama unatamani kuongea, unakuwa uko free.
Ndio.
Kwa hiyo ni sehemu nzuri. Yaani nafikiri ni kwa sababu ipo kibiashara, lakini kitu ambacho mimi naweza kusema kama ni faida zaidi kwa anayepata huduma. Sababu kaa nyumbani masaa tukishaongea hapo, unaenda kuchukua majani, umechuma kwenye makaburi. Maka nyumbani mara nyingi majani tunachukua kwenye makaburi yani. Miti ya kula mbuzi, wanasema masaa mbuzi ambazo hazina mchungaji. Hasa bahati mbaya bana nge mle amekutambaa kwenye mapaja amekimbia, unasemaje?
Kumwagikia maji unaungua. Lakini leo tunapata dawa kutoka nchi kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania. Wanakusanya kutoka Sumbawanga tunapata, kutoka Mwanza tunapata, kutoka Mbeya tunapata, kutoka Songea tunapata, kutoka Tanga tunapata. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakuja napata kitu ambacho ni safi kabisa.
Lakini kuna kitu kimoja nimekumbuka Chagamba.
Cha mwisho.
Mtu kama anaona kuna mambo mazito mazito, aje kupiga sauna siku mara mbili tu.
Mara mbili tu, mara mbili tu.
Kwa sababu kuna mwamba pale alienda pale Kurasini kama wiki mbili hivi. Watu kila watu kila kiandika karatasi yake haionekani.
Aka. Maswali yanazidi.
Kaja mara mbili mtihani.
Shughuli imeisha.
Tayari. Na kwa hiyo muhimu
Jambo la mwisho ambalo nataka nikufahamishe mimi ni kwamba unavyoona mwili wako unajihisi uko fiti, sio ukweli. Mimi nitakuthibitishia. Ukifika sauna, hivyo hivyo unavyojihisi uko fiti, ukaingizwa ndani ya chumba cha sauna awamu 3 dakika 10 10 tu, ukitoka utahisi kabisa ya kwamba ule uliokuwa unaudhani ni ufiti sio ufiti.
Ni uongo, ni sumu. Na yule ukitaka kujua ile sumu, nenda kwa mama yote, agiza vitumbua vya moto. Ukitaka kujua kama una sumu nyingi, agiza vitumbua vya moto, usipige na chai wala soda. Wenga vili tu. Utaona nguo imeloa, sumu zile. Hamna hivyo.
Hamna hata hivyo.
Ronaldo anafanya warm up dakika 10 na atoke jasho lile. Wewe vitumbua viwili tu na mpaka kwenye socks. Hiyo ni sumu, kwa hiyo watu waje kupunguza sumu. Hii ina faida. Yaani tunaendelea kuwasisitiza kwa sababu hawa ni wadau wetu, tunahitaji nao wapate faida ambayo sisi tunaipata.
Na ni kinga kabla ya kutafuta tiba.
Yes, kadi tunavyokuwa salama ndio kadi ambavyo tunaweza kubebana vizuri. Maana ikiwa sasa tunaumwa na wao wanaumwa na kwaje. Kwa hiyo sisi hatuwezi kupata afya tukawaacha wenzetu wasipate na afya. Tunataka nao waje kupata huduma ili afya zao ziendelee kuimarika. Unaona Masatu sasa hivi unaweza kama mtu ana miaka 40. Si unaona Masatu, tunaona angalia ngozi hiyo.
Mzungumzo.
Ametoka kwenye uzee amekuja kwenye ujana sasa. Sauna hiyo, si unaona?
Mimi nakubali kwenda kufanya hata interview ya kucheza mpira Yanga.
Bwana, shukrani sana kwa kutufuatia mimi, shemeji yangu Makawila pamoja na Miraji. Lakini sehemu alipo Makonde hakuna kinachoharibika.